Mzee maokoto.
Furaha furaha. Okello goli 11, asisti kama zote.
Mungu atupe nini Mark Muga?
Tia.
Tuondoke twende Kizinga. Mambo vipi Captain?
Naam.
Mambo yanakwenda?
Mambo alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Nilikuwa nimestuka hapa naona muungano na
Hii muungano, muungano, nilivaa muungano.
kwani limeandikwa nini hapo chini?
Kombe lao walichukua kale kombe, unaweza ukavuta fegi. Kombe lao kombe unaweza ukalitia kwenye begi.
Mliandaa na t-shirt.
Nilivaa.
Mlikuwa mmeandaa na t-shirt za ubingwa.
Hii ni nembo ya michuano. Sio kwamba nimeandaa nembo ya kuchukua ubingwa, hapana. Hii nilikuwa na enzi michuano.
Okay, nikajua labda mlikwenda pale mkiwa na jezi kabisa.
Nilifurahi. Hapana, hapana. Hii tulichapisha kwa ajili ya muungano.
Unajua nyinyi mabingwa wa muungano.
Yaani yoyote apate, ndio maana unaona naishi. Ningekuwa nimetia ubingwa au usingeiona. Sasa hizi mama anapigia deki.
Sasa tuanze dakika 90 umezitazama vipi hapa namna ambavyo kilikuwa kikiputa hapa na Mungu kama umekuja kwa kukamia vile dakika 45 za moto upande wenu.
Ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme Mungu asante kwa alama tatu kwa siku ya leo, goli tatu. Hakika umetuinua, umetuweka kwenye sehemu ya furaha wananchi. Ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure sana. Baada ya kupata goli, lakini na Mungu walikuwa wanakuja. Wametia pressure ya kutosha, wakapata goli. Tumekwenda half time, roho zetu zikiwa juu. Kiukweli tunaamini kwamba hii ni mechi ambayo ni ya ushindani sana, kwa sababu ndani yake pia tulikuwa tunaamini na Mungu nyuma yake kuna watu, kwa sababu tunakwenda mechi za mwisho, tunakimbizana kwenye ligi. Ni vita hii, ni vita ambayo unaweza ukaona sisi tumemaliza vita yetu dakika 90. Sisi na wanao tukimbiza kwenye misimamo. Lakini vita iliyobaki sasa hivi ni vita ndani ya uwanja, ya nje ya uwanja. Unaweza ukaona kwenye mechi zao namna wanavyocheza, vurugu zinazofanyika, lakini sisi pia kwenye mechi zetu hivi ninavyozungumza, na sio masiara, lazima tuseme ukweli. Jana mara baada ya mechi kumalizika, wako watu wa timu inayotufukuzia waliofukuzwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali wamekuja hapa. Mechi ilipomalizika hawakuondoka, walibaki hapa mpaka masaa 6 saa 7 za usiku. Ikatokea vurugu, waondoke waondoke, hawataki kuondoka. Lakini leo pia wamekuja wakiwa wamevaa nguo, wengine wamechukua mpaka jezi za Yanga wakavaa. Unajua ni mwananga mwenzako, kumbe ni wa upande wa pili. Lengo tu ni kuja kutaka kuharibu mchezo.
Ngoma bado ngumu.
Ya, ngoma bado ngumu, lazima tuambie wana Yanga hii vita ni ngumu. Leo hii angalia namna ambavyo tunacheza soka safi na tunaendelea kuiheshimisha ligi yetu na bodi ya ligi. Angalia namna ambavyo mechi imechezwa. Hujaona vurugu, hujaona golikipa akiibiwa tauro, hujaona ball boys akifanya fujo, akiingilia majukumu ambayo hayamuhusu, hujaona kitu kama hicho. Kwa hiyo tunashukuru wametuheshimisha wachezaji wetu, wamepambana sana, wamecheza pila safi safi, tumefurahi. Yeah.
Nimeona kuna kitendo kilitokea Israel Mwenda kati anafanyiwa sabu, ni kama hajapendezewa hivi na ile sabu ambayo mwalimu amefanya kumuingiza Kibwana yeye kutoka nje.
Kama hajapendezwa,
Sijui kama ulikuwa unatazama vizuri.
mimi nimetazama, kama hajapendezwa Mungu ampe
Kapitiliza moja kwa moja vyumbani.
subira. Bana, umeona muda siria haya basi.
Muona Mudathiri, mwite akusalimie.
Muda, salamu alaykum bwana. Kwa banko. Hongera sana baba. Asante, respect. Mudathiri haya basi. Mwamba kabisa. Moja kati ya viungo bora ambao hawazeeki ni Mudathiri haya basi. Anaendelea kutupa furaha, ndio furaha yetu wana Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kufanyiwa sabu cha Israel Mwenda, ya kwanza tuseme kitu kimoja, amecheza, lakini sabu inafanyika mwalimu anapoona kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Israel Mwenda.
Kwa hiyo mimi nimpe pole, sabu anafanya mwalimu, lakini sina imani kama anaweza kama amemind kiasi hicho, kwa sababu hiyo ni kawaida. Yes, wachezaji wapo wengi, ukipata nafasi umemaliza kucheza muda wako, mwalimu amempendeza kutoe, aweza akakutoa, ni sehemu tu ya mchezo. Kwa hiyo nimpe pole, lakini pia nimpe hongera kwa sababu ametupa burudani wananchi. Yeah.
Tuzungumze namna ambavyo unauona sasa ubingwa. Kila mmoja anashinda mechi zake, lakini yeye mtani anategemea uangushe hata hizo alama mbili. Anaangalia game ulizokuwa nazo, maneno mashabiki wengi wanasema una michezo migumu sana, wakimtazama JKT, Azam, wanajua kabisa hapa huyu ataenda kuangusha alama. Unazungumza nini kuhusiana na hili?
Kwanza niwape pole kwa maana ya kwamba sisi tuko makini sasa hivi. Hatutamani kudondosha alama hata moja. Na ndio maana unaweza ukaona hata sisi pia nguvu yetu ni kubwa mno kuhakikisha tunapata kila mechi tunapata alama. Kwa hiyo niwaambie kama wanatamani kuona Young Africans idondoshe alama ili wao wachukue utawala, matamanio yao tuwaambie tu kwamba Hakika amesema Mwenyezi Mungu, kila mwenye kuwa na tamaa atafikia pabaya. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Simba unatamani kuona Young Africans anaanguka, basi amini wewe siku ya mwisho Mungu atakuchoma kwa sababu ya tamaa zako. Ila sisi tutaendelea kupambana, kila mchezo, kila mechi kwetu ni vita, na tunaomba Mungu aendelee kuwalinda wachezaji wetu, tuendelee kupata matokeo mazuri kama leo.
Vita imekuwa kubwa sasa na wao baada ya kuja hapa hapa KMC eh?
Vita imekuwa kubwa, na ndio maana tunasema ujio wao kwetu sio mzuri. Ujio wao kwetu sio mzuri kwa sababu unaweza ukaona namna ambavyo wamekuja jana, baada ya mechi kumalizika watakiwa waondoke, lakini wakaendelea kusalia humu ndani. Wanafanya nini?
Kama mnaamini kuna wanaloga au nini?
Leo tena wamejazana, walikuwa wengi. Ngumi zimepigwa. I'm serious, nakwambia kweli. Ngumi zimepigwa mapema kabla ya kuingia uwanjani. Saa 10 ile, saa 10, 10, 11. Watu wamewajua mnafuata nini? Mechi sio yenu, unafuata nini?
Inawezekana kuja kutazama mpira.
Hapana, tunajua, na tukisema tunajua, tunajua. Hawa watu kutoka Mbweni kuja hapa hawakuja tu kwa sababu ya mchezo, wamekuja kwa sababu ya kuhakikisha sisi wanatuvurugia mipango yetu. Na mimi nikwambie na kuhakikishia, kama tumecheza mchezo huu leo, huu ni wa mwisho.
Kama
Huu mchezo tuliocheza hapa KMC, huu ni wa mwisho.
kwamba mnataka mnyanyue?
Utaiona Yanga anacheza tena hapa mpaka ligi inaisha.
Kizinga.
Serious, utakuja kuniambia.
Mnarudi Chamazi au mnaenda Isamuhyo?
Nakwambiaje, utakuja kuniambia kapteni amesema.
Maana uwanja hamna.
Bana, we mimi, we familia, nimekupa kodi.
Sasa hapa najiuliza, Benjamini ipo kwenye marekebisho.
Wametukosa leo.
Isamuhyo ipo pale, wameondoka wenzenu.
Sikwambii tunaenda wapi.
Au mnarudi Chamazi?
Sikwambii tunaenda wapi, lakini tambua ninachokwambia. Yaani huu mchezo wa leo wametukosa leo, hawatatupata tena. Watufuate tutakako kwenda ili tuwafuturu vizuri.
Hata mkoani.
Nakwambiaje, tutaka kwenda, sikwambii ni wapi, lakini huu mchezo ulioushuhudia leo ni wa mwisho kwa sababu tunautaka ubingwa. Hatutamaliza tena hapa. Tukutane mwisho wa mechi yetu ya mwisho pale Meja Jenerali, tukienda kukabidhiwa ubingwa wetu ambao Simba atakuwa ametukabidhi kwa mikono yake miwili. Unalielewa hiyo? Au na hiyo password nikupe?
Tukotie hapo hapo kwenye ubingwa hapo. Mnapoenda kukabidhiwa pale JKT, si ndio?
Hivi unajua kama Simba ndo atakayetukabidhi ubingwa kwa mara ya pili? Na furaha ya wana Yanga, na mimi naomba Mwenyezi ya Rabbi, kama unatusikia kilio chetu, tunaomba huu ubingwa twende hivi hivi na alama zetu mbili mpaka mwisho, ili tuwaambie Watanzania, tuiambie Afrika kwamba huu ubingwa unaoona wa mara tano mfululizo aliyetupatia ni Simba. Kwa nini? Kwa sababu Simba tukimaliza ligi tutakuwa mbele kwa alama ngapi? Simba mechi ya kwanza tumetoka naye nini?
Mechi ya kwanza si sare?
Tukapata alama ngapi?
Moja.
Mechi ya pili tukapata alama ngapi?
Sare.
Tukijumlisha zinakuwa ngapi? Nani katupa ubingwa? Malizia Simba. Lakini kitu
Alama hizo mbili ambazo ziko hapo juu ni za Simba.
Yes, yeye ndo atakuwa ametupa ubingwa. Na nikwambia tutafanya sherehe kubwa. Tutakwenda kutupa jagi tena kwa mara nyingine. Na sio jagi tu. Lakini bwana nitaumia sana tusipomzungumzia Allan Okello bwana.
Sasa leo muda unatutupa mkono.
Sawa, lakini Allan Okello na Lamine Yamal.
Mbona wanasemaje anaongea kule ndani au muone?
Lakini Allan Okello na Lamine Yamal si ndugu kabisa wale.
Ni ndugu kumbe.
Ule mgoli, goli 11. Wewe fei we tai hiyo.
Wani viwani Okello akuache.
Hakuachi. Na niwaambie, namalizia ya mwisho. Huwezi kumfananisha Allan Okello anayetumia kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtoto mdogo ambaye hajui hata mtoto wa kike yuko wapi. Huwezi kumfananisha Allan Okello na mtu ambaye anatumia kipaji cha mganga wa kienyeji.
Tuishie hapo. Tuishie hapo hapo.
Asante sana.
Mfahamu hata
Okello!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.